UDA, UDA, Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Wheelbarrow.
Kazi ni kazi.
Wheelbarrow.
Wheelbarrow.
Hustler Nation.
Wheelbarrow.
Hustler Nation.
Basi mimi ni Mheshimiwa Kaburu wa Kaburu, ikiwa katibu mratibu wa chama cha UDA kaunti hii ya Kakamega. Leo tumesanyika hapa na viongozi wenyekiti kutoka sub county tatu chini ya mwenyekiti wa kaunti hii Mheshimiwa Jared Mukoshi, na ningependa kuchukua fursa hii kusema mambo machache kuhusu yale matamshi Secretary General wetu Bwana Cleophas Malala Omondi alitoa jana akiwa na mkutano kule makao makuu ya chama tawala kule Nairobi. Alisema kwamba eti wale wanabodi zetu za serikali ya mashirika ya kiserikali ama wale wakurugenzi wa mashirika ya kiserikali wale ambao waliteuliwa na rais kuhudumu kwa kipindi cha miaka 5 ama miaka 3, eti kisheria wanaruhusiwa kukuwa wagombezi katika uchaguzi unaokuja wa chama chetu tawala tarehe 9 mwezi wa 12. Nataka kukanusha hiyo vikali kwamba hiyo ni kupotosha wananchi. Nataka kumwambia Secretary General ya kwamba chama chetu ambacho ni chama tawala ni chama cha kidemokrasia, kiko na katiba ambayo katiba hiyo inafanya kazi kuambatana na katiba ya nchi. Hatuwezi kuchagua viongozi ambao ni wafanyakazi katika mashirika ya serikali. Hawa ni viongozi ambao wameteuliwa na rais na majina yao yakachapishwa katika gazeti rasmi la kiserikali na ikawekwa sahihi na ikawekwa muhuri na rais mwenyewe, wahudumie wananchi. Hawawezi kuhudumia wananchi kama wafanyikazi wa serikali na vile vile pia wafanye siasa. Hiyo ni kupotosha wananchi and that is unconstitutional. Sisi tunajua ya kwamba alisema hivyo kinyume na advice ambayo imetolewa na Attorney General wa taifa letu la Kenya, Mheshimiwa Muturi, na vile vile pia advice ambayo imetokana na Prime Minister wetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ikikataa ya kwamba hao wanabodi waweze kushiriki siasa, na ikiwa lazima washiriki siasa, sheria ya uchaguzi inasema ya kwamba ni lazima wajiondoe katika nyadhifa hizo. Tunajua kuna marafiki wake hasa hapa kaunti ya Kakamega ambaye anajaribu kutetea, mmoja wao akiwa Tiberius Shikuku wa kutoka kule Likuyani, ambaye yeye ni mmoja wa directors katika NSSF, shirika la NSSF. Tuna Mheshimiwa John Posho ambaye ako katika bodi ya NTSA. Kuna Mheshimiwa Dr. Corney Lusweti ambaye ako kule Kenya Ports Authority. Kuna Dr. Mapwoni kutoka Mumias na wengine. Anataka kuwaingiza kwa lazima kwa mlango ya nyuma ili waweze kuchukua viti vya kisiasa kwa hii uchaguzi. Tunasema katiba inakataa, sheria za uchaguzi zinakataa, na hatutakubali hiyo, na asipoondoa hiyo matamshi, tuko tayari kwenda kotini ili tuende kupinga hiyo. Mwisho, vile vile pia saa ingine, Mheshimiwa Secretary General, ni vizuri kufanya consultation. Sisi saa ingine huwa tunajiuliza, hasa mimi, kiwango yako ya masomo na kuelewa masuala ya kisheria ni ipi? Kwa sababu tunakumbuka wakati ulitaka kukuwa gavana, ilisemekana ya kwamba cheti chako cha chuo kikuu, degree yako ni gushi. Ikasemekana ya kwamba certificate yako ya form 4 ni gushi, na jinsi unavyoendelea kuendesha masuala ya chama pasipo kuzingatia kuelewa kwa sheria, inachukua mimi nafasi ya kutambua ya kwamba ni kama ni haki Kwamba hali yako ya elimu kidogo iko na tashwishi. Kwa hivyo if you are somehow incompetent kielimu, tafadhali use government advisors wa kuadvise vizuri, ama kuja hapa Kakamega, makao makuu ya UDA. Chairman yuko hapa, ni msomi, mimi vile vile pia naelewa masuala ya kisheria, ili tuweze kukusaidia usitutie aibu kwa uongozi wa chama. UDA, UDA, Karibu sana.
Kazi ni kazi. Kazi ni kazi.